Pamoja kwa nyimbo mbili. Po mwalimu, karibu kwa nyimbo mbili. Karibu sana. Mwalimu, Mungu akubariki. Asante. Asante sana.
Asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kweli umoja wananifahamu, wengine hawanifahamu kabisa. Mimi kwa jina naitwa Rajabu Mmeo. Mimi Mkristo. Zamani sana nilikuwa naishi Ashken, lakini kwa sasa mimi ni mkaaji wa Marekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alinipa babu yangu ya kushoto, mwanamke yule pale.
Asante sana, barikiwe.
Anaitwa Furaha Ali Rajabu. Katika upendo wetu au mahusiano yetu au ndoa yetu, Mungu pia alituzawadia kiumbe kile mnachokiona pale.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Ya Marekani nina miaka 4 pale. Huku nimeshakuja mara tatu, hii ni awamu ya tatu. Na niliona nije nimpokee mwanangu, niliona azaliwe nikiwepo hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Lakini bila hivyo nikaona katika kuzaliwa kwake lazima kuwe mavipengele tofauti tofauti, bado atabarikiwa, ila nilipenda tena aimbiwe na kwaya.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio kwamba ni kwaya hii tu, nililia kwaya zote zimwimbie mtoto wangu, lakini nilijikuta nina uwezo wa kwaya mbili, na kutokana na hali tulionayo ya makorona na mengineyo, ila niliishia kwa hatua hiyo ya kwaya mbili, ila tena jana kulitokea mengine mpaka kidogo tumeishia kwenye kwaya hii moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kiukweli nashukuru sana, maana ni mpango niliuanza toka nikiwepo nyumbani, na kiukweli kuona yametimia hii, hakika Mungu ni mwema sana. Hivyo nasema nawapenda, tuzidi kuombeana na tuzidi kuombea vyetu vikabe. Mnaita vikabe? Karama zetu hizi ni za maana sana. Hususan uimbaji au una karama ya gita, kupiga keyboard na mengine. Mwaka jana nilijifunza kupiga hii keyboard hii sekta ya 4. Nililipia, nilikuwa nalipia siku moja 10,000. Na hiyo ni kwa sababu wakati nilikuwa nao zamani, lakini niliuchezea. Lakini wakati nimeshafika Marekani nikaona vipo sana hivi. Unakuta kanisani havina wa kupiga hivi. Mpaka Yesu wangu, hii nitafanyaje? Wakati naenda kule nitajitahidi nijifunze, lakini kujifundisha ile ya mbio mbio, na huku tukija huku tunakuwa busy sana, unakuta hautajua ipaswavyo. Ila naweza nikasema na nikatoa shauri tu, ongeze tu vikabe mwenyewe ombeaji wewe. Asante sana, acha nishie hapo kwanza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeshasikia majina yao kwa ujumla. Tutaenda na utaratibu wa kumkaribisha. Tunajua utaratibu tunaofanyaga kila mara kwa ukaribishi wa mgeni anapotufikia. Basi mimi nitaenda kuhesabu kwa mara tatu kama kawaida yetu, alafu tena tukishamaliza.